Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Leo ninakwenda kufundisha faida 12 za uponyaji wa kiroho. Utangulizi. Injili ya Marko sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikia ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwepo, wakisha kuivunja wakateremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuweko huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu moyoni mwake kwamba wanafikiria hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi moyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo akamwambia mwenye kupooza, na kwambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani mwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele ya wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakasema, namna hii haijapata kuiona kamwe. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ongeza Marko 3 ule mstari wa 10. Maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kumgusa. Na pepo wachafu kile walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakasema, wewe ndiye mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Tumeanza kongamano letu la siku 21 ambalo tunakwenda nalo mpaka tarehe 4 mwezi wa 3 tutakuwa tunahitimisha. Leo tunapoongelea uponyaji, ziko aina tatu za uponyaji. Aina ya kwanza ya uponyaji ni uponyaji wa kiroho. Ukisoma Zaburi 103 ule mstari wa 3 mpaka wa 5, Bwana anataja aina tatu za uponyaji. Aina ya kwanza ni uponyaji wa kiroho ambao unapatikana kwa mtu pale anapotubu dhambi na kupokea msamaha. Biblia mahali pale inasema akusamee maovu yako yote. Maana yake anayesamehewa Yeye anafanyika kuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, anafanyika kuwa mwana wa Mungu. Lakini pale bado ukisoma, Bwana anataja uponyaji wa pili, anasema hakuondolea magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi. Maana yake wowote walio na magonjwa wakishampokea Yesu, magonjwa yao yanaondolewa, na kama walikuwa ni watu wa kufa hawafi tena, kwa sababu Bwana wa uzima ameingia ndani mwao, sawasawa na Yohana 10:10. Sema amina kwa Yesu. Uponyaji wa aina ya tatu ni ule uponyaji wa kiuchumi. Bwana anasema hakusamehe dhambi zako zote, hakuponya magonjwa yako yote, hakukomboa uhai wako na kaburi, akuvisha taji ya rehema na fadhili, akushibisha mema, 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 mema ya nchi unayapata unapokuwa umebarikiwa kiuchumi. Hizo ni aina tatu za uponyaji. Kwa leo tunaendelea na aina hii ya kwanza ya uponyaji. Aina hii tunaiona sasa tulikosoma. Biblia inasema Bwana Yesu akaingia Kapernaum. Watu wakafahamu kwamba Yesu yupo Kapernaum, wakamfuata pale alipo. Biblia inasema naye alikuwa anaongea na watu hawa neno lake, neno la Mungu, neno lake, neno la Mungu. Sema amina kwa Yesu. Akawa anawahubiria. Wakati watu wale wanasikiliza neno la Mungu, Biblia inasema wakaja watu wakimleta mgonjwa aliyepooza. Sema kupooza. Kupooza. Amebebwa kwenye godoro. Watu hawa wakakosa nafasi ya kuingia ndani mahali alipo Yesu. Biblia inasema wakatoboa dari, wakamshusha mgonjwa mbele ya Yesu. Biblia inasema Yesu alipoona imani yao, Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mgonjwa aliyepooza, umesamehewa dhambi, kusamehewa dhambi zako. Maana yake huyu mgonjwa, ugonjwa wake ulitokana na dhambi. Yesu sasa anaondoa kifungo cha dhambi. Maana yake hapa kuna mahusiano kati ya ugonjwa na dhambi. Biblia inaeleza Adamu wa kwanza alileta magonjwa, alileta mauti, lakini Adamu wa pili ameleta uzima, ameleta afya, ameleta baraka. Na leo tutapokea baraka kupitia Adamu wa pili, yaani Kristo Yesu. Sema amen kwa Yesu. Wakolosai 1:13. Kristo alituokoa toka nguvu za giza, toka kwenye ulevi, toka kwenye uzinzi, toka kwenye mabaya, akatuokoa.
Biblia inasema akatuhamisha. Na jioni ya leo uhamishwe. Naongea na wewe jioni ya leo uhamishwe. Naongea na wewe jioni ya leo uhamishwe. Maana yake ni nini? Come on. Kabla haujapokea uponyaji wa mwili, lazima kwanza upokee uponyaji wa roho, yaani uokoke, umwamini Yesu. Kuna watu wanataka miujiza. Kuna watu wanataka waponywe magonjwa yao, lakini ndani yao wana dhambi. Kitabu cha Mithali 28:13. Biblia inasema afichaye dhambi zake atafanikiwa. Unataka kupona, anza kutubia dhambi. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mchungaji, weka mkono, atakuwekea mikono, hautafanikiwa kwa sababu una dhambi. Ezekiel 18:20. Roho itendayo dhambi. Kila mmoja sema roho itendayo dhambi. Roho itendayo dhambi. Rudia kwa sauti yako. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Ndiyo itakayokufa. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba, wala baba hatachukua uovu wa mwana. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Maana yake unapotenda maovu, Biblia inasema wazi wazi, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa kama unataka kuona uponyaji wa kimungu ukiwa kwenye maisha yako, lazima uelewe mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ziko nyingi. Kwa Yesu anamwambia mgonjwa, Mathayo 12 ule mstari wa 33 35. Bwana anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, haufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake kuwa mabaya. Kama Yesu ni mzuri, kama Yesu ni mzuri, lazima uzae matunda mazuri. Lakini leo ukiingia kwenye kanisa ni sinema, watu wanafanya wanayoyataka. Jioni ya leo Bwana anataka uzae matunda mema, uzae matunda mema, uzae matunda mema, uzae matunda mema. Maana anasema kwa maana matunda ya mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Kuna watu wamejaa Bwana asifiwe sana, lakini wao ni wabaya. Kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Hapo amina zitapungua, kwa sababu ninagusa maisha yako unayoishi kila siku. Useme amina, usiseme amina, Injili ni neno la Mungu linalojitegemea. Unapopiga magoti ukasema Baba yetu uliye mbinguni, Mungu anasikiliza. Amekuwa baba yako tangu lini? Yesu anawaambia Wayahudi, Kama ningekuwa baba yenu msingenitafuta kuniua. Naweka msingi wa somo. Kwa twende ndani ya kongamano hili tukijua kwamba jambo la kwanza la msingi linalokazania ni uponyaji wa kiroho, yaani kuishi maisha matakatifu, uponyaji wa kiroho, kubadilika. Ukimkataa Yesu haukaishi na Yesu vuguvugu, huna chako. Kila mtu atavuna alichopanda. Wakamleta huyu mgonjwa aliyepoza ili Yesu apate kumponya. Yesu alianza na dhambi, akaiondoa dhambi, ndipo akaweka uzima. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kubali kupona kiroho. Ziko faida 12. Faida ya kwanza, utapata ushindi wa kushinda katika Kristo Yesu. Faida ya kwanza, utapata ushindi wa kushinda katika Kristo Yesu. Hiyo ni Warumi 8:31. Warumi 8 kuanzia mstari 31 mpaka 39. Anasema, lakini katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Kristo. Maana yake ni nini? Unapokuwa umekubali kuokoka, wewe unafanywa kuwa mshindi na Bwana atakushindia. Lakini jambo la pili na la msingi, utauishwa kiroho na kimwili. Utauishwa kiroho na kimwili. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11. Bwana anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa isife. Watu hawa wakamleta mgonjwa ambaye hana Roho wa Mungu ndani. Biblia inasema mwili wake umepoza. Mwili wake umepoza. Biblia inasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani mwetu, yeye ataiuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa isife. Na kwenye ibada ya leo nataka Bwana wa mabwana hauishe mwili wako wewe unayeumwa, hauishe roho yako wewe unayeumwa, hauishe kazi yako iliyokufa. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukimpa Yesu nafasi kwenye maisha yako, yeye analeta uhai. Na jioni ya leo huko uhai kwa ajili yako, huko uhai kwa ajili ya watoto wako, huko uhai kwa ajili ya familia yako, huko uhai kwa ajili ya maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichowekwa juu yako ufe leo kinaondoka. Biblia inasema ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani mwenu, leo toa nafasi Roho wa Mungu akae ndani mwenu.
Kataa roho wa ulevi, kataa roho wa zinaa, kataa roho wa uongo, kataa roho wa uganga, kataa roho wa uchawi, kataa roho wa mizimu. Pokea roho wa Mungu akae ndani mwako. Sema amina. Sema ee Yesu, nipe roho bora iwe ndani mwangu, na ikataa roho ya ulevi, roho ya uongo, roho ya uzinzi, roho ya uganga, roho ya mizimu. Toka juu yangu, toka juu yangu kwa jina la Yesu, toka. Mpe Bwana makofi, ametoka huyo roho. Biblia inasema yule aliyekuwa amepoza akashushwa akiwa kwenye godoro, amelalia godoro lake. Yesu akamwambia umesamehewa dhambi. Nami jioni ya leo nasema umesamehewa dhambi. Bwana akusamee maovu yako yote. Bwana akuponye magonjwa yako yote. Bwana akomboe uhai wako na kaburi. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Yesu alipotoa msamaha, yale magonjwa yakaondoka. Na jioni ya leo umesamehewa magonjwa yako, sasa yaanze kuondoka, mapepo yaondoke, mizimu iondoke, kilichokupoozesha leo kinaondoka. Biblia inasema yule ndugu alikuwa na mkono uliopooza. Inua mkono wako mmoja, fanya hivi. Mkono. Sema mkono. Mkono. Mkono uliopooza usiwe kwangu. Kuna watu wana mikono imepooza. Leo Bwana aondoe polio kwenye mikono yako, usipooze tena. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ya mkono ni kushika. Lakini hapa kuna baadhi ya watu kila mnachokifanya kinazaa mapooza, kwa sababu wako watu waliweka mkono uliopooza juu yako. Leo natangaza mkono uliowekwa juu yako, mkono wa kupoozesha leo unaondoka. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu mnalima visivyolimika, mwaka huu unakwenda kulima vinavyolimika. Kuna watu mnalima mazao yenu yanapooza. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22. Watu wa mjini wakamwendea nabii mtu wa Mungu Elisha, wakamwambia, hapa tukaa hapo ni pazuri, lakini ardhi yake haifai, chemichemi zake hazifai, maji ya hapa yamepooza, ardhi tunayolima imepooza. Elisha akamwambia watu wa mjini, nileteeni chombo kipya. Mwambie jirani yako, chombo kipya, mtu mpya aliyekubali kuokoka. Mwambie tena, wewe ni chombo, tena chombo cha Mungu, na kuanzia leo kubali kuwa mpya ili Bwana afanye mapya. Mwambie jirani yako, ili Bwana afanye mapya ndani ya maisha yako. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Bwana akamwambia, leteni chombo kipya. Wakaleta chombo, akasema ndani mwake weka chumvi.
Mathayo sura ya 5:13. Biblia inasema wewe ni chumvi. Mama wewe ni chumvi. Dada wewe ni chumvi. Kaka wewe ni chumvi. Uhitaji kutumia chumvi ya Uvinza, wewe ni chumvi. Sema amen. Sema amen. Kazi ya chumvi ni kuweka ladha. Kazi ya chumvi ni kuleta ladha. Kazi ya chumvi ni kutunza, to prevent. Na jioni ya leo uwe chumvi. Uwe ladha kwenye ndoa yako. Uwe ladha kwenye familia yako. Uwe ladha kwenye biashara yako. Pokea uzima na uwe mzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakamleta mgonjwa aliyepooza. Amelala kwenye godoro. Na leo nataka yeye aliyeondoa kupooza juu ya yule mgonjwa aondoe leo kupooza kwenye maisha yako. Wako wanafunzi mnasoma, lakini elimu zenu zimepooza. Elisha kaiambia chemichemi. Elisha kaiambia chemichemi, tangu leo ndani mwako hakutatoka tena kufa kufa na kuzaa mapoza. Chemichemi ni nini? Yesu akasema linda sana moyo wako. Chemichemi ni nini? Fafanua. Andika, chemichemi ni nini? Chemichemi ni nini? Chemichemi ni nini? Chemichemi ni nini? Maisha yako ya ndani. Moyo unaweza kuona kama ng'ombe. Bwana anasema linda sana moyo wako, maisha yako ya kiroho kuliko vyote ulindavyo. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Heri mtu yule asiyekwenda katika njia wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria yangu, neno langu ndio linalompendeza. Zamani ulikuwa unakesha baa, mbona hatukuoni kwenye maombi baada ya kuokoka? Leo tunahubiria watu wanaotafuta miujiza, lakini hawana mpango na Mungu wa aina yote. Kuna wengine hapa mna appointment, tukimaliza ibada saa 7 kamili, saa 8 huku kwenye nyumba ya wageni, wakati wewe sio mgeni, mwenyeji wa Dar es Salaam. Wewe kata hicho kiuno, siku zaja hicho kiuno chako hutakikata tena, utakaushwa na magonjwa. Lakini nakushauri leo, okoka, acha kukata viuno. Huna muda wa kutulia nyumbani mwa Mungu. Kila guest na kujua umekuwa mama zoa zoa, umezolewa sana. Leo nataka uokoke kwa jina la Yesu. Mungu nampenda, shetani nampenda. Bwana nasema nimeweka mambo mawili, chagua laana ama baraka, usichague vyote. Lakini unajivunia ubatizo, mimi ni wa dini hii, mimi ni wa dini hii. Shetani mwenyewe ana dini. Hujasoma maandiko? Waraka wa Yakobo anasema wewe waamini kwamba Mungu ni mmoja, shetani anaamini na kutetemeka. Acha wewe unaamini unakaa, hata huwezi kuandika chochote. Shetani analijua neno. Ndio maana akamwambia Bwana Yesu, imeandikwa Zaburi 91, utatumiwa malaika wa kudake, jirushe. Halo. Kisoma Injili ya Luka sura ya 4, shetani anatumia maandiko kumjaribu Yesu. Anamwambia jirushe, jitupe chini. Lakini Kili wangapi leo ambao mmejitupa chini, mmejirusha mara viwanjani, mara kwenye baa, mara kwenye matakataka. Wewe ni mtu wa kujirusha. Nataka leo luka na Yesu, okoka kwa jina la Yesu. Tumekubembeleza sasa, imetosha. Kazi yako kubadilisha makanisa. Mchungaji, ukihubiri injili hii watu hawatajaa. Wanajaa kwenda wapi? Kama mpango wako unakuja hapa kuombewa, ukitoka kuombewa unaenda kuvuta ugoro, hapa usije, sio eneo lako. Hili ni eneo la matengenezo. Wache wenye mizigo watoe mizigo, tusonge mbele. Siwezi nikatoa kwa jasho bure. Baada ya injili hii unaenda kusimua, how come? Oh, mchungaji, nimeambiwa oh, naombea tu watu wanafunguliwa, wanapata pesa. Nasema hakuna pesa bila Yesu. Yesu kwanza, pesa baadaye. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Watu mmepooza kiroho. Una maombi aina yote. Wachawi wanakuzidi, wanakuroga saa 8. We saa 8 baada ya kuomba umelala, acha wakuroge. Nakuja kutusumbua mchungaji na kabwa. Kwa nini nawe usikabe? Biblia inasema we ni rungu langu. Kwa nini nawe usiwe rungu ukapiga usiku? Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana anasema wewe ni rungu. Kazi ya rungu ni kupiga. Mbona waamke usiku wa manane kupiga? Halo. Na kwenda kuhitimisha namna hii. Kuna watu hapa mmeshikwa na mikono, mikono inayopoozesha. Kuna ndoa walipoishika ndoa yako, we na mme wako mkafarakana. Katika jina la Yesu ninaita sasa mkono wako wenye nguvu Yesu ukaiguse ndoa iliyopoza. Ninamuona dada ulishikwa na mkono, mkono wa kichawi. Ninauona mkono uko juu yako, walikuwekea dawa kwenye mikono yako, kwenye sura yako, kwenye miguu yako. Toka, itika, toka, itika, toka. Kila mkono, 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 kila mkono uliokamata maisha yako, piga kelele, itika. Kila mkono, piga kelele pale. Ulishikwa na bibi yako, ulishikwa na mjomba wako, ulishikwa na ukoo wako. Ninaiona mikono, ninaikatilia mbali. Pasua sasa. Pale kuna mkono, pale kuna mkono, pale kuna mkono, pale kuna mkono, pale kuna mkono. Unakatwa, unakatwa, unakatwa. Shoto kulia kwa moto. Unakatwa, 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 unakatwa. Yaka, yakaba. Unakatwa, unakatwa, unakatwa. Huo mkono, huo mkono wa kipepo, huo mkono wa kijini, huo mkono, huo mkono uliokufunga, toka, achilia kwa jina la Yesu, katwa. Ninamwona bibi yako, ninamwona bibi yako, uko mkono, uko mkono, uko mkono ulikupozesha, mkono wa bibi, mkono wa kipepo, mkono wa kijini, mkono wa kijini, mkono wa kijini ulikamata maisha yako kwa damu ya mwanakondoo. Ulikamatwa, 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 ulikamatwa. Acha mahangaiko, ulikamatwa. Inua mikono, ninauona mkono uliokamata ndoa. Iko mikono, iko mikono ya ukoo wako. Inua mikono, Nakamata wa mkono, ninauona mkono wa mama mkwe, ninauona mkono wa wifi yako, ninauona mkono wa rafiki yako, ninauona mkono wa baba yako, ninauona mkono wa bibi yako, ninauona mkono wa ukoo wako, ninauona mkono, ninauona mkono, ninauona mkono wa Wakuria, Wajita, Wachaga, Wapare, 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 waliweka mikono wakafunga maisha yako. Piga kelele! Uko mkono, uko mkono, uko mkono, uko mkono, uko mkono, unaondoka. Mkono wao, mkono wao, mkono wao, mkono wao, mkono wao. Inua mikono, inua mikono yako pale. Walitesa uzao wako, walitesa watoto wako. Kuna mkono umekamata watoto, watoto, watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako walikamatwa kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, wamekuharibia uzazi. Toka, achilia mkono kwenye tumbo pale, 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 itika, pale, itika, pale, itika, pale, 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 na kuona pale, pale, itika, pale. Horia karama, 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 o karabaka, o karabaka, o karaba, o karaba, o karaba, o karaba. Tumbo lako, inua mikono. Ninaona watoto, ninaona watoto, ninaona watoto wameshikiliwa tumboni kwako, tumboni kwako, tumboni kwako mama, tumboni kwako mama, tumboni kwako, tumboni kwako, tumboni kwako, tumboni kwako, tumbo kwako, fumba macho, tumboni kwako, tumboni kwako, tumboni kwako, tumboni kwako, tumboni kwako, tumboni kwako, tumboni kwako. Inua mikono, watoto, watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako walishikwa. Shika tumbo lako, shika tumbo lako, shika tumbo lako. Naita watoto, shika tumbo lako. Uwe mwanaume uwe mwanamke, shika tumbo lako. Haya ni maombi, ninaondoa mkono wa poza poza waliweka juu ya watoto wako, wakasema wawe makahaba, wakasema wawe wezi, wakasema wawe maskini. Toka sasa, huo mkono, huo mkono, huo mkono. Inua mikono yako, inua mikono yako, shika tumbo lako kwa nguvu, shika tumbo lako na juu operation yako. Matumbo sasa yanaanza kutikisika, tikisika pale, tikisika pale, liko tumbo, liko tumbo. Kamata mama, mnyang'anye mtoto wahudumu yakataka. Angalia mtoto huyo, mnyang'anye haraka, atamuua. Kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Yuko mwanafunzi ulimwazimisha mwenzako daftari lako na kalamu yako, tangu siku hiyo ukapoza. Mwache ache, mwache ache, geuka, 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 ni amri, geuka, mwache ache, geuka, ni amri, geuka, ni amri. Unaapishwa, unaapishwa, elimu yako, elimu yako inarejeshwa, inarejeshwa, elimu yako. Acha uregevu, elimu yako, elimu yako, elimu yako, elimu yako, elimu yako, elimu yako. Inua mikono. Yuko binti, ukiingia darasani wewe ni kuferi, umewekewa roho ya usingizi, usingizi mzito, usingizi mzito. Mwache ache, mbwazi la moyo, riakata, riakata, riakata. Inua mikono yako. Yuko mtu analala darasani, wewe umekuwa kulala, umekuwa kulala, umekuwa kulala, uliandikiwa zero. Inua mikono, naondoa zero, mkono wa zero, mkono wa zero, mkono wa zero, unaondoka, unaondoka. Bado kuna mtoto, kuna mtu miguu yako walizoa mchanga wakakufunga miguu, wamefunga ndoa, wamefunga uchumi. Piga kelele, piga kelele kwa jina la Yesu. Piga kelele miguu iliyofungwa. Shoto kulia, pande zote nne, pande zote nne, pande zote nne. Natuma malaika pande zote, pande zote, pande zote nne. Piga kelele pande zote nne.
Inua mikono, wanasema nimejuaje? Kwa jina la Yesu, hiyo miguu yako walizoa mchanga. Yuko mwingine pale kazini kwako wamezoa mchanga, usipande cheo. Toka huo mchanga wao, wamekuzika, wazikwe wao. Yuko mtu, yuko mtu umeteremshwa kaburini kicheo, kuna mkono na uono na kuzika. Nataka unielewe, inua mikono yako juu. Unatoka kaburi, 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 kaburi. Ulikamata, walikamata jina lako, walikamata picha yako, wamezika huduma yako, wamezika kanisa lako. Toka roho, toka, achilia kile ulikozikwa sasa, kile ulikozikwa sasa, kile ulikozikwa sasa. Ninaiondoa polio, ninaiondoa polio, ninaiondoa polio. Yuko mtu namuona chini ya bahari ya saba, bahari ya saba. Ninaiona bahari ya Tanga, ninaiona bahari ya Dar es Salaam, ninaiona bahari, ninaiona bahari, ninaiona bahari. Wewe bahari umewekwa chini baharini, toka wakuu wa bahari, itika, mwache aje malkia huyo. Wewe ni malkia, wewe ni malkia wa baharini, umekwisha malkia, kwisha, kwisha malkia. Yuko mwingine pale Mtwara, acha aje huyo malkia, queen, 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 queen of devil. I cast you out, I cast you out, I cast you out, I cast you out, I cast you out. Queen of Sheba, Queen of Sheba. Haya malkia, popote aliko malkia, njoo mbele malkia, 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 wache, wache wakuhusu. Wewe ni malkia, njoo mbele, njoo mbele malkia, njoo mbele, ni amri, njoo, njoo mwingine pale, Prince malkia, njoo hapa. Kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa na kuwapisha, kila goti litapigwa. Kneel down, kneel down, kneel down, kneel down. I cast you out. Kneel down, kneel down, kneel down. Utapiga goti. Napambana we aya 1, aya 1, aya 1. Umeolewa, we ni sultan. Kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa. Ulivishwa pete, yuko mwingine ana pete, mwingine ana shela, mwingine ulipaka miwanja wanja, ulikamatiwa kwenye lipstick zao. Haya queen nakuita. Yuko mwingine queen, come here. Haya, njoo queen mwingine. Wewe ni malkia, njoo. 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 Malkia wa Kichaga, malkia wa Kipare, malkia. Wewe ni malkia kwenye ukoo wako. Queen of devil, queen of devil, devil worshiper, devil, kwa jina la Yesu, you are a queen. Kneel down, kneel down. I cast the devil. Ninakupiga radi ya moto kanda chini. Kila goti litapigwa. You kneel down kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna malkia mwingine pale, kuna malkia mwingine pale, kuna malkia mwingine pale. Ulipozaliwa ulichezwa unyago, ulichezwa unyago, wakakukalisha kwenye kigoda chao. Umekalia kigoda, umekalia kigoda, umefanywa malkia. Njoo, ninaita kigoda hicho cha bibi yako, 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 cha bibi yako. Hiyo hasira yako inakaa, unamdaka wa nini? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, umekwisha, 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 umekwisha.
Wewe, nani kasema utoe siri? Nani kasema? Nani?
Toka chia. Inua mikono. Yuko malkia mwingine. Ninaona kikapu cha bibi yako. Ninaona kikapu. Ninaona kikapu. Ninaona kikapu cha bibi yako. Ninaona kikapu cha bibi yako. Ninaona kikapu cha bibi yako. Yuko mtu bado. Ninaita malkia. Naita malkia. Unatoka. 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 Wewe ni malkia. Wewe ni malkia. Ulichezwa ngoma. Natuma malaika mtu kwa mtu, kiti kwa kiti. Unatoka kiti kwa kiti pale, kiti kwa kiti pale, umebaki pale. Malkia wakisukuma, malkia wakisukuma. Mwana Marundi, piga kelele, piga kelele. Wewe ni mwana Marundi, wewe ni mwana Marundi. Unaitwa, unaitwa Riakasa, Riakasa. Inua mikono. Yuko queen mwingine, queen, queen wa Pemba.
Queen wa Pemba, Malkia wa Pemba, yakatakasaka, yakatakasaka. Kila goti litapigwa, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa. Yuko mtu bado unalala, umeolewa, unalala, unaolewa. Wewe ni malkia, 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 wewe ni malkia. Toka, umekwisha kwa jina la Yesu. Wewe ni malkia, wewe ni malkia. Inua mikono, ninaita malkia. Inua mikono, bado kuna watu nawaona. Ninamuona mtu umekaa kwenye kikapu, kikapu, kikapu cha bibi yako, kikapu cha bibi yako, kikapu ndimo limowekwa, waliweka kitovu chako. Wewe ni malkia. Piga kelele mara ya mwisho, piga. Huyo hapo aje, njoo, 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 njoo. Hasira yako, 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 hasira yako. Wewe ni malkia, nusu jini, nusu mtu. Yuko mtu nusu jini, yuko nusu mtu. Ni binti, nusu jini, nusu mtu, nusu jini, nusu mtu, nusu jini, nusu mtu, nusu jini, nusu mtu, nusu mzimu, nusu mtu. Piga kelele. Unavaliwa kwato, kwato, kwato zako, kwato zako zinachomoka. Unazuia moto, unazuia moto, unazuia moto. Sasa unaingia moto, sasa unaingia moto kwenye hizo kwato, kwenye hizo kwato. Kila mtu ita moto, ita moto sasa, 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 ita moto, acha uregefu, ita moto wafa, ita moto wafa, ita moto wafa, ita moto, ita moto, ita moto. In operation, in operation, ita moto, ita moto, mwache, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Acha uregefu mwana kwaya, ita moto, ita moto. Paza sauti yako. Ulizikwa, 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 ulizikwa. Ita moto, unashuka, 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 unashuka. Ita moto, shuke. Moto wa Bwana shuka. Inua mikono yako. Moto unashuka, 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 moto unashuka. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Navua malkia wako, navua prince wako, navua prince wako. Inua mikono, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Unafuliwa huo malkia, huo malkia, unafuliwa umalikia wako, unafuliwa huo malkia wako, huo malkia wako. Toka sasa kwa jina la Yesu. Wewe ni malkia, omba, vua. Bahati mbaya uko nyuma uombi, vua. Kataa polio, kataa aibu zako, tatizo lako juu unachoomba, omba. Kataa polio, kataa kupozeshwa, kataa magonjwa. Inua mikono yako. Rombo robo serabo, yandaraba kairabo, oni yandaraba kairabo, rokotoko sakaraba, yandaraba kairabo. Kataro za uchizi wamekutia misilani, umeacha ndoa yako, umeacha ndoa yako, umeacha ndoa yako. Ita ndoa yako walioipozesha, unakimbia mme.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.